Tulichojifunza namba moja. Namba moja, nimekwambia unamhitaji Mungu katika maisha yako. Hicho ndio kitu ambacho nimekwambia. Kumbuka tumesimama na kitabu kile cha Zaburi ya 127, Zaburi ya 127, na ule mstari tumeona ni wa kwanza. Anasema kama Bwana asipohusika kujenga nyumba, wale wajengao wafanya kazi ya bure. Ameni. Na kama Bwana asipohusika kulinda mji, wale wanaolinda wanakesha bure. Ndio maana asubuhi ya leo wakati unaenda kazini, nimekushauri mambo mawili ya msingi. Nimekwambia namba moja, hakikisha unamshirikisha Mungu mipango yako. Namba mbili, nimekwambia hakikisha unamuhusisha, unakuwa karibu na Mungu, unakuwa karibu na Mungu, unamshirikisha Mungu mipango yako. Wewe unakuwa karibu na Mungu ili Mungu akusaidie. Nimewaambia usalama wa maisha yetu ni Mungu. Nimekwambia kama Mungu asipohusika kulinda mji, wewe unalinda unachoka. Kama Bwana asipohusika kujenga, wewe unayejenga utachoka. Sikiliza, nimewaambia, unasikia mtu anakwambia familia imenishinda. Kwa nini imekushinda familia? Imekushinda familia kwa sababu unafanya mwenyewe, unaiongoza familia peke yako. Sasa unahitaji uongoze familia ukisaidiwa na Mungu. Unasikia mtu anakwambia biashara imenishinda. Kwa nini biashara imemshinda? Kwa sababu biashara unafanya peke yako. Sasa asubuhi ya leo unahitaji biashara yako umshirikishe Mungu, muhusishe Mungu ili Bwana akusaidie. Amina. Na hapo ndipo nikawaambia, unaona Petro anasema Bwana, nimefanya kazi ya kuchosha na wala sijapata samaki usiku kucha, tangu jana mpaka asubuhi ya kesho yake hajapata chochote. Kwa nini hajapata chochote? Ni kwa sababu amefanya peke yake, hajafaidika na chochote. Lakini ukimhusisha Mungu, sikiliza, biashara yako itakuwa ya faida, mipango yako itakuwa ya faida, chochote utakachokifanya kwako haitokuwa hasara. Mungu asipohusika kujenga, wale wanaojenga wafanya kazi ya bure, na Mungu asipohusika kulinda, wale wanalinda wanakesha bure. Asubuhi ya leo, popote unapoingia unamhitaji Mungu. Mungu akakusaidie kwa jina la Yesu. Sema amen. Neema ya Bwana iwe juu yako. Mungu akakusaidie sana. Amen, amen.